Kidole gumba kiko peke yake, lakini Baba wa Taifa ndio aliniambia mara ya kwanza, akasema pana, Mwenyezi Mungu alikuwa na sababu ya kuweka vidole vitano. Hiki kidole gumba ndio kidole peke yake kinakuangalia wewe. Usifanye lolote bila kushirikisha wenzako.
Wizara ya Maliasili na Utalii iliandaa mpango wa kitaifa wa miaka 10 wa kuenzi na kutangaza urithi wa Mwalimu Nyerere. Mpango unalenga kukusanya, kuhifadhi na kutangaza urithi wa Mwalimu Nyerere, kujenga na kuboresha miundombinu stahiki katika maeneo yenye historia ya Mwalimu Nyerere, kuratibu, kutambua na kushirikisha wadau katika kumuenzi Mwalimu Nyerere na kuendeleza tunu za taifa zilizoasisiwa na Mwalimu Nyerere.
Sisi wa Tanzania tunalo deni kubwa na wajibu wa kuendelea kumwenzi Mwalimu Nyerere kwa kuyaishi kwa vitendo yale mema yote aliyotufundisha kupitia uongozi wake na maisha yake. Tuendelee kuzilinda rasilimali zetu na mazingira kwa manufaa ya nchi. Lakini pia nitumie nafasi hii kuielekeza Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini pia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuendelea kulinda, kutunza na kuhifadhi mali kale, ikiwa ni pamoja na zilizokuwa nyumba na kambi za wapigania uhuru wa nchi za kusini mwa Afrika zilizoko hapa Tanzania. Aidha, taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere iangalie uwezekano wa kufanya kazi na wadau wengine kuangalia namna bora ya kuhifadhi kumbukumbu za Baba wa Taifa kama inavyofanyika kwa waasisi wa mataifa mengine. Wale ambao tulimfahamu Mwalimu na wananchi wa Butiama wanafahamu, Mwalimu alikuwa ni mtunza mazingira hodari sana. Kila alipoishi pale Mwitongo ameacha msitu pale. Chifu Wanzagi, ule msitu lazima uendelee kuenziwa. Lakini hapa Dodoma mtakapotembelea Ikulu ya Chamwino, maeneo ya Nyerere Annex pale, Mwalimu hakukata miti, miti aliiacha na mawe yake pembeni. Lakini pia aliwafundisha jirani zake wa kijiji cha Chamwino kutunza miti. Kwa hiyo ni kweli kama ambavyo imesisitizwa, hali ya mazingira yetu sio nzuri. Tumeharibu sana misitu, wala hatupandi miti ya kutosha, miti ya matunda, miti ya biashara, miti ya dawa, maua hatujafanya ya kutosha, na madhara yake makubwa. Kwa hiyo nataka kuwaomba Watanzania wote na hasa vijana mnisikie, lazima kila mtu apande miti na kuitunza. Tumetoa maelekezo kila kaya katika taifa letu ikipanda miti mitatu, ikiwemo hapa Dodoma, hata mvua zitaongezeka, tutaepusha madhara mengi.
Kama sio juhudi zako Nyerere, kama sio juhudi zako Nyerere, kama sio juhudi zako Nyerere, na Samia tungepata wapi?